Sijabadilisha receipt yoyote yaki.
Wewe.
Hakuna receipt nimebadilisha.
Kijana, usijaribu kunipima, sawa? Wacha kujitetea, tushakujua wewe. Ukora yako tushaijua. Yaani wewe unakuja hapa kila siku, alafu unaitisha the most expensive food, alafu unachukua receipt unabadilisha. Ha? Kama leo umekula nini? Si umekula kuku na mchele? Kwa receipt ukajiandikia nini? Eh? Ati umekunywa chai.
Aki, nimekunywa chai ya 10 aki.
Chai ya 10 nani anauzanga chai ya 10? Tunakaa kuuza chai ya 10, eh?
Wadundo, venye wapishi wamesikia ati kuna mtu anakula chakula tu bila kulipa, wamesema wanataka kudeal naye.
Nini Na wako wapi? Si wakuje?
Ndio hao.
Ah, wamefika. Kujeni. Uko wapi?
Kujeni huku.
Kuja.
Wapi huyo jamaa anakula na si mnaandama utamu alafu nakataa kulipa.
Wewe leo utajua ujui. Na
Hey.
Kuonyesha mzee.
Mwenda kunipiga na sufuria.
kujeni.
Wewe, utakuonyesha.
Poleni aki. Poleni aki.
Wewe tunakukaanga. Alafu tunakutengeneza vizuri mzee.
Wala Joginda, kusema ukweli, mimi kwa dhani manager huyo hoteli anatukimbiza kwa sababu amenotice tumepatia receipt fake.
Eh. Pia mimi manze, only to find out ni change alikuwa anataka kutupatia.
Ati ni change anatupatia. Ah, Joginda, mimi nakwambia nimejibeba ufala.
Hapana KADUSKO, wewe si fala, wewe ni mjanja. Mimi sijaona mtu kama wewe anaenda hoteli anakula, alafu anajiandikia risiti yake.
Eh, sasa hivi umeanza kuona mimi ni mjanja.
Ah, si ni ukweli.
Eh, na si nilikuwa nakwambia mimi na hoteli nakula mchele na kuku alafu nalipa 20 bob, unaanza kubishana hapa hivi.
Ah, KADUSKO, ni vile sikuwa nimejua ukiletiwanga risiti wewe unaficha alafu unajiandikia yako. Sikuwa nimerada.
Ai, si lazima nikuambie kila kitu. Wacha nikuambie, kwa hii dunia ukifind ujanja kufanya kitu, usiambie kila msee, atakuharibia.
Yeah. Eh.
Sasa wewe fanyanga mambo yako chini ya maji, alafu kama umeenda kwa hiyo restaurant unapiga picha na unapost.
Eh. Eh.
Watu wanashinda huyu kijana hata endangi kazi, lakini ako kwa restaurant anakula kuku na mchele.
Eh, manze.
Una get?
Eh, hapo ni sawa KADUSKO. Mimi kusema ukweli naweza taka kwenda na wewe lunch. Jofu umekuwa kwenda hoteli unakula chakula 800 alafu unajiandikia risiti yako tumekula chakula 20 bob.
Eh?
Manze imenibamba.
Imekubamba?
Eh.
Ah, usikuwe na wasiwasi Joginda, tutakuwa tunaenda na wewe.
Eh.
Bora tu tumeka agreement.
Eh.
Sasa tu agree ati tukienda kwa hoteli, mimi nashughulikia mambo ya receipt fake, alafu wewe hiyo pesa yenye nitaandika kwa receipt fake wewe ndio unagharamia.
Mm. Mhm. Eh. Haina mambo.
Si hapo iko sawa?
Haina mambo hiyo mimi nitagharamia. Bora nikule vile nimekula leo.
Ah, kabisa Joginda, if utakuwa unagharamia, I promise you kila siku utakuwa unakula mchele na kuku.
Eh.
And all you have to pay ni 20 bob.
Sawa sawa. 20 bob.
Ati kila siku ni mchele na kuku, kila siku ni mchele na kuku, kila siku ni mchele na kuku, mchele na kuku, kila siku ni mchele na kuku.
Mchele na kuku, eh, kila siku ni mchele na kuku. Eh, mchele na kuku. Mchele na kuku.
Ai, kila siku ni
Mchele na kuku, mchele na kuku, mchele na kuku.
mche hapo sawa. Sasa so Joginda, cha tufanyaje?
Mm. Eh.
Acha nifike tao nika print receipt zingine.
Mhm.
Nataka tuko na za wiki mzima. Acha nikimbie tao, sasa sawa?
Sawa sawa, acha mimi niende hivi kejani, wewe fika fika tao.
Eh. Sasa kupitia kesho.
Haina mambo.
Sasa ati kila siku ni kila siku ni mchele na kuku, mchele na kuku, mchele na kaka kaka kaka.
Eh. Mchele na kuku. Ni mchele na kuku. Eh, mchele na kuku.
Sasa kuku.
Haina mambo mchele.
Tunaonana kuku.
Sawa. Hello Jemo.
Nimefanya uchunguzi na nimepata mtu mwenye girlfriend yako anakucheat naye.
Ni nani?
Ingia WhatsApp, nimekutumia picha.
Sawa sawa.
Okay, fiti.
KADUSKO. Yaani KADUSKO na anadate manzi yangu walai. Hii lazima atalipia. Ananichocha hapo vile tutakula kuku na mchele na kumbe anadate ya manzi yangu chini ya maji. Hii atalipia.
Anji. Anji.
Yes.
Hebu kuja kidogo.
Mhm.
Anji, nikuulize. Kuna hawa customers wawili umekuja kuniambia ni kuandikia receipt ya kuku na mchele.
Mhm.
Hawajamaliza kula bado?
Ai, walimaliza kitambo na wakaenda.
Oh, so walikupea pesa?
Hapana, si walikuja hapa niko na mkiongea na wao. Kwani hawakukupea pesa?
Walikuja hadi hapa?
Eh.
Kama walikuja hapa basi wanililipa. Juu hakuna venye customer anaweza pita hapa akose kunilipa.
Na saa shida iko wapi?
Ni venye nilikuwa napitia tu hizi risiti za customers wameingia hapa kuanzia saa 7. But so far sioni risiti yote yenye iko na bili ya kuku na mchele. Risiti niko nazo ni za managu, githeri, risiti ya chai na omena. So ndo kwa sababu nikuja hapa nimekuita nikuulize kama wamemaliza kula already.
Ai, tebu angalia vizuri juu niliona wamekuja hapa. Obviously kama walikuja hapa lazima walikulipa.
Hiyo ni obvious. Sawa, we endelea tu na kazi, acha mimi niendelee kuangalia angalia.
Aya, sawa.
Joginda. Wewe Joginda. Ai wewe ni nini baya? Fungua mlango. Joginda. Ya wewe unakaaje wewe fala?
Rada.
Yaani ni masalansi uko kwa nyumba pia wewe bana.
KADUSKO leo mimi sijisikii kwenda lunch.
Mbona kwa una fast?
Azimi si fast.
Na mbona hutaki kwenda lunch?
Unajua landlord amekuwa leo hapo kwangu na akanitishia atafunga hii nyumba yangu. So maybe nimempatia pesa yote. Hata azizi.
Unapatia do zote ya Joginda. Ai ungeacha nyumba ifungwe, unapata na do zote kusema ukweli. Utaenda kula na nini?
Nilibaki na 10 bob.
Uko na 10 bob. Ah, iko saa hii na shida Joginda. Hiyo 10 bob bado tunaweza enda nao kwa restaurant tukule mchele na kakuku bado.
KADUSKO ni vile leo mimi sijisikii kukula kabisa, sijisikii.
Kwani ume give up on chicken na ni Mluya?
Azi. Wewe shika tu hii 10 bob uende ukule, lakini next time tutaenda na wewe.
Joginda hutaki kwenda kula kakuku?
Ah, leo sijisikii manzi.
Wewe ni Mluya, acha kuangusha Waluya bana ni nini?
Ah, sio hiyo.
Yaani mnakupeleka na form? Okay, sasa sitakubembeleza, sitakubembelezea tumbo. Acha nene nikafieke yako kakuku eh. Nenda kula mchele na kaka.
Sawa sawa. Haina mambo, jibambe bro.
Weka kwa nyumba. Naona kama niko na stress ndugu yangu. Ikamba kuna madhiri kwa nipelekee lakini unaweza jinyonga nayo. Sasa stress zikizidi jiue.
Haina shida.
Sasa ndio ni kama nishikwe hiki yako.
Sawa basi. Sawa.
Tachekiana ndugu yangu, all the best as you kill yourself.
Sawa.
Wazi wazi.
Sawa, good luck.
Ami hata kuna cha unushi good luck. Mimi nisha succeed.
Haina mambo. Halo. Kaini rada anakuja. Utaona kenye nilikwambia jana ni ukweli.
Yaani wewe umenitoa kwa kazi unanileta hapa nje kuniambia ujinga.
Sikudanganyi wala mimi naye siwezi kudanganya, nakwambia ukweli. Huyo kijana akikuja kwa hoteli kukula, ukimpeleka receipt bill original, anaificha alafu anajiandikia yake.
Kijana, hiyo kitu tunasema ni uongo. Sawa? We are very strict na kitu kama hiyo haiwezekani hata kidogo.
Inawezekana. Aje sasa? Ona, amecram handwriting yako, alafu ameprint receipt zinafanana exactly kama za hiyo hoteli.
Risiti zinafanana tu na zetu.
Unaona akisha kuja kula kwa hiyo hoteli, alafu mpeleke receipt original, anaificha alafu anajiandikia ingine fake.
Ati
Unaona kama leo tulikuja hapa tukakula kuku na mchele, na vile tulikuletea receipt, wewe naye ukaamini.
hebu ngoja. So kama aliandika risiti fake, kwa hiyo risiti yake fake alijiandikia nini?
Aliandika ati tumekunywa chai, na si tukunywa chai, si tulikula kuku na mchele.
Ndio kwa sababu leo hesabu zangu zimeshinda haziingiani hata kidogo.
Huyu kijana ni mkora sana. Mimi mama nikuja nimseme juu afanye vizuri.
Afanye vizuri.
Leo KADUSKO lazima ulipie. Hakuna venye unaweza date girlfriend yangu na unajifanya vile wewe ni rafiki yangu. Naomba watu hoteli wa kupiga wakishagundua kenye niliwaambia ni ukweli.
Habari yako customer?
Aya. Yaani naona niserve pia leo.
Yes.
Uliniserve jana pia leo umeniserve. Wewe ni hiyo ni coincidence wewe. Wewe kuna venye Mungu anaongea haki.
No, I don't think so. Anyway, welcome again to Ugali Moto Restaurant, where we give your hungry belly the best solution.
For best solution.
Even you've memorized it.
Hata sijui nimememorize kiaje, imejileta tu yenyewe. And I'm telling you that you are meant to be. Sijui mimi naona we are one. Juu nimejua aje kusema ukweli, nimejua aje. Nimejua aje haki.
I don't know, but I don't think so.
Eh?
Anyway, what can I offer you?
Ah, niletee mchele na kaka kaka kaka.
Okay.
Leta na kaka kaka kaka.
Okay.
Yaani hata uniulizi hiyo ni nini? Eh? Kumani umejua aje? Uoni pia wewe, mimi naona we are one. Umejua aje ni kuku? Hata uniulizi.
Anything else that I can offer you?
Ah, leta pia na soda. Eh, nichapue pia na kasoda.
Okay.
And if you don't mind you can also offer yourself. Unajua ukai vibaya pia. Eh, juu mimi naona kuna venye Mungu ananiconnect na juu nakufeel.
Excuse me, sir. Let me bring your meal.
Ah, na cheki madam, waiter. Now you're going to bring for me a chicken and you're a chick. Eh? Si chick si utembea na mama yao. Huyu msichana sijui mbona ananilenganga akina na si ati sura yangu ni mbaya vile. Hmm? Sawa sawa, haina shida.
Odundo amekuja.
Kwa sure ni yeye.
Niko sure ni yeye, si ule kijana mwenye alikuja kuripoti walikuwa naye, so ni yeye alikuwa anaongelelea.
Hebu niambie ameitisha nini leo?
Ametisha tu kama kawaida.
Kuku na mchele bado?
Na pia leo card soda.
Anzi, nataka kufanya hivi. Wewe enda ukamletea chakula, sawa? Venye ameitisha. Mimi nikimwandikia risiti. Ukujie risiti umpelekee zote pamoja. Na nakuambia wallahi.
Hey.
Wallahi ikikuwa kitu tuliambiwa ni ukweli, ile kufinya nitafinya huyo kijana.
Vile inafaa.
Hata waijua. Sawa? Endea chakula.
Hello guys, I'm just chilling in one of the biggest hotel in Dubai. Yaani nimekaa kwa kona kuna kama Mathare lakini it's Dubai. Yeah. Mlidhani sitafika, Mungu ni nani? Yeah, it's Dubai, it's Dubai. Acha chakula ziletwe nazipiga picha muone. Nakwambia nitachocha watu hii social media wataona. Mbona hii chakula yangu? Wewe waiter, mbona hiyo chakula imekaa hivyo? Waiter, niletee chakula. Si niletee chakula, niletee chakula maniende. If you don't want my money, I can leave. Mbona umekalisha hivyo chakula yangu?
I'm so sorry for the delay.
Hapana, hii chakula imekaa sana.
I'm so sorry.
Ama ulikuwa unaweka sumu juu nimekudhi.
No, we can't do such a thing.
Na mbona hii ni madhara hata anaenda.
I'm so sorry.
I'm leaving.
Please don't leave. The food is already here.
Mimi sipendangi kucheza ikuja kwa chakula. Mbona chakula imekawia hivyo?
I'm so sorry too.
I'm paying. Am I not paying?
You are. I'm so sorry it won't happen again.
Si uniwekee chakula basi nikule, nini mbaya? Mimi juu umenikataa umenikasirisha. I'll talk to you the way I want. Hata soda hujaniletea, si ndio?
I'm so sorry.
Unataka nikukunywe.
I was to bring it.
Na mbona hujaleta soda?
I was to bring it.
Hata kijiko hujaleta nikule na mikono, si ndio? What kind of a waiter are you?
I'm sorry. I'm sorry.
Toka hapa. I'm paying for this food.
I know, I'm sorry.
Nitalipa nusu hata.
It won't repeat itself.
Mimi najua naweza tupa hii kuku, si lazima nikule.
No.
Naweza tupa.
I'm sorry, sir. Here's your bill.
My bill.
Yes.
Hai, kwani sisi bill nafaa iletwe mtu akishamaliza kula, kwani mbona imeletwa sahi?
Yeah, but we changed the way we offer our services.
Oh, sasa haina shida basi, no problem. Wacha nikule nikiangalia hata bill. I can also revise the bill, si ndio?
Yeah.
Hata haina shida, acha nikule tu nikiangalia, hata naweza sikia kuongeza kitu, niongezee hapa kwa bill, si ndio?
Yeah.
Okay, no problem. Toka hapa, ulinikataa, kwenda.
Enjoy your meal.
Utakufa single.
Tajiri.
Ah, yes, bosi wangu.
Yaani nimeshamaliza.
Okay.
Nilikuwa nataka kuchomoka kidogo.
Ah, very nice. Aha. So, kwani leo pia umekunywa tu kachai?
Nimekunywa chai tu kama kawaida.
Ah, kama kawaida.
Na leo chai yenyu ni tamu. Sijui imepika na maziwa ya nguruwe, lakini hiyo ni ya punde. Hiyo chai ni tamu sana.
Okay.
Attention, attention to all the customers. We would like to inform you that we have captured a conman in our hotel. So we will be stopping our services for the next 20 minutes since we want to deal with the conman. So in case you hear any kind of screams, know that we are dealing with the conman. Thank you for your patience as we deal with the conman.
Na hiyo hoteli yenyu si ni kali. Yaani mkishika conman mna announce.
Lazima tuannouncie customers juu unaona sisi tukishika conman ama mwizi wanga tuna deal na yeye vizuri sana.
Ah, conman wanafaa wapigwe.
Ndio hiyo sasa.
Wamezoea kutuibia.
Lazima wapigwe. Na unajua sisi tukiwapiga wanapiganga nduru ingine ya ajabu sana. So tuna announce customers ndio wakisikia mtu akipiga nduru wasipanic.
Ah, hiyo ni video announcement iko sawa. Ah, conman wanafaa wapigwe, wamezoea kuibia watu.
Ndio hiyo sasa.
Conman wanafaa watwangwe.
Vizuri, si ndio?
Sasa mimi ndo acha mdeal na conman, wacha mimi niende tuonana siku nyingine.
Ah, sasa wewe unajua wewe hatuwezi kuacha uende.
Mbona?
Juu ukienda hatuta manage kudeal na huyo conman.
Hamtaweza kudeal naye kiaje? Kwani hamna nguvu ya kutosha?
Juu wewe ndio huyo conman.
Mimi?
Wewe.
Ai, nimekusikia vizuri ndugu yangu.
Wewe ndio huyo conman. Siwezi kukuruhusu upitie hiyo mlango. Juu kila siku unakuja kwa hiyo hoteli, unachukua chakula ya pesa mingi alafu unalipa pesa kidogo. Wewe ni mwizi. Sawa?
Mimi?
Wewe.
Mimi nimewaibia sana.
Umetoka mbio. Unatoroka uende wapi?
Mnataka kuchinja nyama? Nyama nyama nyama.
Nyama.
Ya nani?
Ya conman. Wewe kuja hapa.
Ai, sema kweli nikaonewa, hataki nionewa.
Wewe umeonewa na nani?
Yaani kusema hakuna mtu mbaya nimefanya.
Nakupiga wewe sana.
Hakuna mtu mbaya nimefanya haki.
Hakuna mtu mbaya umefanya nini? Yaani wewe unakuja hapa alafu tunakuandikia receipt, unatupa, unaficha, unajiandikia yako.
Haki mimi si conman, sijabadilisha receipt yoyote ya haki.
Unaficha. Wewe.
Hakuna receipt nimebadilisha.
Kijana, usijaribu kunipima, sawa? Wacha kujitetea, tushakujua wewe. Ukora yako tushaijua. Yaani wewe unakuja hapa kila siku alafu unaitisha the most expensive food alafu unachukua receipt unabadilisha. Ha? Kama leo umekula nini? Si umekula kuku na mchele? Kwa receipt ukajiandikia nini? Eh? Ati umekunywa chai.
Haki nimekunywa chai ya 10 haki.
Chai ya 10 nani anauzanga chai ya 10? Tunakaa kuuza chai ya 10?
Odundo.
Eh?
Venye wapishi wamesikia ati kuna mtu anakula chakula tu bila kulipa.
Nini?
Wamesema wanataka kudeal naye.
Na wako wapi? Si wakuje?
Ndio.
Ah, wamefika. Kujeni.
Kujeni huku.
Wapi jamaa anakula na si mnaandama utamu alafu nakataa kulipa.
Wewe leo utajua ujui.
Mwenda kunipiga na sufuria.
Wewe, Wewe
Wewe utakuonyesha.
Tunakukaanga. Alafu tunakutengeneza vizuri mzee.
Wewe, Wewe.
Ai, pole. Poleni.
Wewe.
Poleni.
Songa.
Guy. Wai, poleni.
Niachie mahali wewe. Niachie mguu.
Ai.
Niachie mguu, niachie mguu.
Nitabadilika.
Niachie mguu.
Nitabadilika. Nitabadilika.